Naam, karibu tena mtazamaji. Katibu mkuu wa muungano wa vyama wa wafanyakazi nchini KOTU, Francis Atwoli, ameteuliwa bila kupingwa kuhudumu kwa hatamu ya miaka mingine mitano kama katibu mkuu katika chama cha wafanyakazi wa mashamba na kilimo cha Kenya. Uteuzi huu sasa unampa nguvu ya kuwania tena kwa mara ya tano nafasi ya katibu mkuu wa muungano wa kutetea wafanyakazi nchini KOTU baada ya kuidhinishwa na vyama 62 vya wafanyakazi. Akizungumza wakati wa kura hizo, Atwoli amewapongeza wafanyakazi kwa kuwa na imani naye tena kuongoza, huku pia akiwasuta wanasiasa upinzani anaosema kwamba hawana maono, malengo au hata mbinu za kumwondoa mamlakani Rais William Ruto ifikapo mwaka 2027.
We have no position currently in Kenya now after Raila Amolo Odinga. These other guys are just opportunists. Huh? Because they know we have somebody called Kalonzo Musyoka who has been with Raila for a long time. They are still saying we will sit and choose one amongst us. Why can't they say we have Kalonzo Musyoka and let Kalonzo Musyoka as an old politician lead us in the opposition? But because they are selfish, they want each and everything for themselves. They would say, oh, we will have to meet as opposition and get one of us. And some of them came yesterday.